La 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 la.
Ah, hey. Lete mambo.
Moyoni upendo kuficha hisia ni dhambi mama, acha ukweli nikueleze. Dhahiri unajua jinsi gani unavyonichanganya, asa kwa nini uniumize? Ah, maana nishapiga magoti kafuta machozi la bado wendo ujali, shida nini mama?
Kuja kunifanya toi.
Wendo ujali. Mwanangu ujue mwanangu wewe mwanangu, yani hapo ndipo unaposhinda kuelewa mwanangu tumekuwa sehemu gani. Je, mwanangu wewe alafu nakutafuta na kutafuta ni
Kweli ndugu yangu, mimi ndio nimepata tatizo kubwa kwa sababu sasa ndio nimeshamaliza kazi yetu. Lakini sio hivyo kwa sababu kuna jambo linizonga kidogo. Baba, nimepata zali. Nimepata mtoto mzuri. Sasa hivi niko katika penzi jipya na jini.
Bwacha masiara yako msa.
Sio masiara kweli kabisa. Unajua siku moja nimepita nikutana na mtoto mmoja mkali nakatisha. Nikaona mimi ni nani? Mimi nina ugumu gani nisizungumze ya moyoni? Nikatema cheche. He, mtoto kakolea. Kuja maana anatokea hivi mara jini, nikilala hivi nakuta yuko pembeni. Kumbe jini.
Unajua unaongea kama masiara lakini hapo unafanya niunganishe vitu. Unajua kwa siku nilikuja nyumbani kwako pale. Nikamkuta na dogo mwingine. Kuna vitu aliniambia kuhusu, oh, kapata mwanamke lakini huyu mwanamke yani simuelewi hatari sio nini. Kwa hiyo unavyoongea hivi unanifanya nikuamini wakati mwingine, lakini kwa sababu nakufahamu wewe mtu wa mashara unanifanya wakati mwingine sikuamini.
Kweli kabisa sikufichi.
Unajua kinachonipa wasiwasi ni wewe jinsi unavyozungumza kwa wepesi sana. Na wakati unazungumzia kitu hatari sana. Hivyo unafahamu kiasi gani majini yalivyokuwa ni hatari ndugu yangu?
Eh?
Unafahamu hao viumbe walivyokuwa ni hatari? Eh? Kwa sababu hapo unazungumzia kitu ambacho shehe unaweza kuwa unamuona ni mzuri sana mbele ya macho yako, lakini hufahamu upande wake wa pili mwingine ambao yupo. Shehe, mimi nimesoma madrasa na wafahamu majini vizuri. Sawa, usinione naimba tu naimba nafika mpaka kwenye kiza juu ni kwa sababu ya madrasa. Shehe, majini wana roho mbaya. Na usione hivi unamuona ni mzuri, ni wa kike mzuri, lakini kumbe ni wa kiume.
Ah, we.
Nakueleza mimi. Nakueleza kabisa.
Yaani yule anaweza ni wa kiume.
Ah, huenda unalala na mwanamume mwenzio, ila kwa macho ya nyama ya kawaida unamuona kwamba ni wa kike, ni mzuri. Shehe, wale viumbe ni viumbe hatari, hatari sana. Yaani mchezo unaofanya wewe shehe wangu, kwanza jini ukitembea naye hakuruhusu wewe una mahusiano mengine. Hakuruhusu uzae. Ukiona karibu na mwanamke anaua, na ukimsumbua tu basi jue familia nzima inayokuzunguka wewe ni halali yake. Kuwaua au kuwafanya chochote anachokitaka. Sasa mbona kama unacheza kamari ndugu yangu?
Kwa anaweza kuwa hata ndugu zako.
Ah, yaani hilo ni swala la sekunde. Yaani una bahati sana mshikaji wangu. Yaani bahati yako kubwa kwa sababu mimi nawafahamu. Na kuna dua ambazo mimi nazijua tukizisoma hizo. Na licha ya dua tu. Licha ya dua, mimi kuna dawa ambao nazifahamu tukimwagia jini. Sawa, tukimwagia tunamfunga yule. Tunamfunga kabisa akusumbui.
Kweli?
Tumfunge.
Eh?
Tumfunge.
Unaweza kaka.
Shehe, mimi ninakupa dawa. Wewe unaweza kumuita? Unaweza kumuita?
Kanielekeza jinsi, yani hapa nikisema we.
Sasa haiwezekani kwa sababu muda umeenda. Yaani inatakiwa saa 7 mchana au jioni kabisa jua liko lishazama. Ndio tunaweza kumfunga, yani aidha tumweke kwenye mti au tumweke kwenye kichupa. Tunamwagia dawa, kiwa bado anazubazuba tunamsomea dua, tunamfunga kwenye kichupa, tunamfunga yani maana yake asitoke tena.
Baba, kama unaweza hivyo nisaidie. Japo kwa kweli yule demu nilikuwa nimeshaanza kumpenda.
Ah, sio akili yako hiyo, sio akili yako. Na hapa una kesi. Shemeji nimekutana naye analalamika sana.
Eh?
Ya, ila kwa sababu namwambia, poza poza, akaona ameelewa basi.
Lukamba. Mwanaume huyu kwa kweli kashanichosha akili. Hivi we Lukamba we. We Lukamba.
Mbona simu zangu hupokei? Nakupigia simu na kutumia meseji haujibu. Yaani nimetoka hapa nimeenda kijijini umeanza kunipoteza. Unaona wanawake mjini wana maana sana, wana thamani sana.
Wow, baby.
Wao nini bana, wao nini? Hivi unajua jinsi gani naumia? Unajua jinsi gani nakupenda? Kwa nini umekuwa mtu wa tofauti sana?
Lakini mimi simu zako sijaziona.
Natumia nguvu nyingi kuwekeza hisia zangu kwako, lakini bado hilo halionekani, haujali chochote. Mimi ni nani kwako? Nakupigia simu, nakutumia meseji, haujibu. Kwa nini unanifanyia hivi? Unajua jinsi gani naumia juu yako? Unajua nakupenda kiasi gani? Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Unaona hawa wanawake wa mjini wana maana sana.
Lakini mpenzi wangu, ni vyema unisikilize.
Nikusikilize nini?
Mimi nilikuwa pia nakutafuta sijakupata kwenye simu, labda mtandao tu.
Sio kweli, siku zote hizo nisipokee simu zako. Unajua jinsi gani nakupenda.
Naomba niamini, labda ni mawasiliano tu jamani.
Alafu Lukamba, acha kunifanya mimi ni
Lakini mpenzi wangu, nisikilize, nisikie.
mpenzi wako nini? Kipi kinachoendelea ambacho sikijui labda? Kwani unaniumiza, unanitesa, sili, silali. Kipi kinaendelea Lukamba? Umekuwa mtu wa tofauti sana. Au ulivyoondoka umepata mwanamke mwingine, si ndio?
Haku mimi sina mwanamke mwingine niyompata.
Haku nini?
Ah.
Kinachoendelea ni nini?
Nani kakwambia?
Nitajua kinachoendelea, wewe subiri.
Nani? Ingia. Shemsa, nimeshakwambia usije, si nishakwambia lakini jamani.
Nisije na wakati baba mwenye nyumba yako ananijua kila siku nakuja hapa tunapishana naye hawaleti noma vipi kwani? Kuna nini?
Ah, Shemsa nimekwambia mimi bora mimi ndio nitakuja huko.
Kuna shida gani kwani?
Hamna shida yoyote.
Haya, tatizo ni nini sasa kama mna shida yoyote? Tatizo ni nini?
Lakini simekuomba bora mimi ndio nije huko.
Unaniomba nini? Unaniomba nini? Mbona sikuelewi wewe? Vipi? Mbona una wasiwasi?
Sina wasiwasi.
Sasa si unajua nimekaa kijijini muda gani?
Simekaa mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja nini? Miwili. Huu mwezi mmoja ndo nini?
Hivi imefika miezi miwili.
Imepita.
Umekuja bila taarifa sasa.
Unajua ningekuwa na mwanaume mwingine nisingekuwa nakusumbua wewe. Sawa. Nimekaa nimefikiria toka siku ile umeniambia niondoke. Ni sawa, lakini kwa kweli nilishindwa kuvumilia, ndio maana nimekuja.
Ni kweli unanihitaji. Lakini
Lakini nini? Ungekuwa mwanamke ningesema hapo kwenye siku zako. Wewe mwanaume nini sasa utaniambia nini?